Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona kipande cha chini cha blouse yetu ambacho kinaitwa ni peplum ya marinda kama mnavyoyaona hapa. Basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili usiendelee kupitwa na masomo yanayokuja. Basi tuanze pamoja.
Ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kuweka, kukata na kushona peplum aina ya marinda, marinda ya kuvuta ama madogo madogo. Kwa hiyo hafu yetu ya juu iko na upana wa 32, kwa hiyo tutaiona tu, na hichi ndio kipande chetu tutakachokwenda kukitumia. Nimechukua tu ilikuwa gauni ambalo lilikuwa limeshonwa lakini lilikuwa ni pana sana. Kwa hiyo nimelikata tu sehemu ya solo, ndio maana unaweza kuona kiko kina solo. Kwa hiyo hata unaweza ukakata tu solo ya kawaida isiyo ya kumwaga sana, ama unaweza ukaamua kukata ya kumwaga, ama ukakata tu kawaida bila solo, yani ukakata tu vipande ambavyo vinalingana. Kwa hiyo tutaangalia upana kwa sababu hafu yetu ina upana wa 32 sehemu ya tumbo. Kwa hiyo tukizidisha mara tatu tunapata 96. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe na 96 ili angalau kipande chetu kiweze kumwaga vizuri. Kwa tutakwenda kupima hii sehemu. Hapa kiko mara mbili, kumbukwe. Hapa tuna 49. Kwa hiyo kama tuko tuna 49, 49 mara mbili ni 96, ni 98. Kwa hiyo ni sawa tu, hamna shida. Lakini pia nimechukua kiwavu changu kidogo kama hichi kwa ajili ya kujaza sehemu ya tumbo, pasibaki panalegea legea. Kwa hiyo mimi nimechukua tu chenye upana wa ngapi? Ngoja nikipime. Upana wake ni 37 mara mbili ni sawa na 74. Kwa hiyo hata kiurefu, urefu wa kipande chetu hiki cha peplum ni inchi 11. Kwa hiyo kama ni 11, urefu wetu wa juu ilikuwa ni 26 blouse, ukitoa inchi 16 za hafu ya juu inabaki inchi 10. Kwa hiyo ukiongeza na inchi moja ya kushonea inakuwa 11. Lakini hichi urefu nimepima inchi 6. Pia nimekatia na laini. Laini yangu hii nimekatia kwa sababu moja tu, kwa sababu nikishaweka huu wavu ina maana nisipoweka laini itasababisha kumchomachoma mvaaji, hatakuwa comfortable. Kwa hiyo pia na chenyewe tukiangalia kiko kina urefu wa 27 ambao ni sawa na 54. Kwa hiyo sio mbaya. Hata mimi nitakwenda kutengeneza marinda madogo madogo. Nitafungua upande mmoja kidogo tu. Mfano huu nitaufungua kidogo kwa ajili ya sehemu ya zipu namna hiyo. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuweka vimarinda vidogo vidogo hiki, alafu paishie 32, na hiki pia nitaweka marinda madogo madogo paishie 32. Unaweza ukaishilizia kwenye 33 na nusu hivi kwa sababu sehemu ya zipu pia itahitajika. Na hapa pia nitaweka vimarinda vidogo vidogo itaishia 33. Kwa hiyo nitakwenda kufanya hivyo kisha niwaonyeshe. Okay, wapendwa wangu, nimepangia vimarinda vidogo vidogo kama hivi, pia na line nimepanga marinda kama mnavyoiona ya mbalimbali, na kipande changu chenyewe cha peplum pia nimekipangia vimarinda vidogo vidogo. Unaweza kuona kimejaa vizuri. Unaweza ukaamua kuongeza upana ama kupunguza kama blouse yako haijatoshea. Lakini pia ni kipande changu cha juu nimekishona tu kawaida, nadhani vipande vya juu hakuna shida. Hichi ndio tutakachokwenda kukibandika na peplum yetu. Ikumbukwe huu wavu unatakiwa uwepo katikati kwa sababu ukiwa mwanzoni utamwasha mvaaji. Kwa hiyo nitaweka hivi ili nianzie katikati kushona. Nitafuata hichi kitambaa changu cha peplum, nitaangalia katikati, pia nitaweka kati namna hii, kisha utafata wavu, nitaweka hapa kati, na baada ya hapo itafata line, nitaweka kwa hapa. Kisha nikiwa nimeshapanga vizuri, nitashikana hafu yangu ya juu, nitashona huku, nitazunguka kote na huku nitazunguka kote. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimezungusha kote.
Ngoja nionyeshe kwa ndani ili muweze kuona. Laini nimeiweka kwa juu ili kusudi iweze kuficha ule wavu mvaaji usije ukamchoma. Kwa unaweza kuona laini yangu, wavu na kipande changu cha peplum. Kwa hiyo nikifungua kwa nje mbele pataonekana hivi. Unaweza kuona inavyotuna vizuri blouse yetu. Kwa hiyo kilichobaki blouse yangu hii nitakwenda kuiwekea zipu na somo litakuwa limekamilika.